Chidi, kuna kitu ambacho wewe sijui kama ungependa tukiongee, lakini nahisi ni for the better kwa ajili yako wewe.
Nini?
Okay? Una shida kwenye mguu. Mguu wako una kidonda ambayo actually hii story sio ngeni kwa sababu kwenye video ya Roma tumeizungumzia hapa, director aliwahi kuongea na media fulani akasema ulienda na akakuona ukiwa na kidonda. Kipindi hicho kilikuwa nadhani kinauma zaidi, yani kilikuwa kina kibichi. Leo umenionyesha kinaanza kukauka, lakini mguu umevimba. Na unakumbuka kwamba Kala Pina alikuja hapa na kuja kukufuata kwa ajili ya kukusaidia kwa ajili ya huo mguu wako ambao una shida, ni tatizo. Na mimi nimeona ni vyema kama Watanzania wakijua kuhusiana na hilo tatizo ulilonalo sasa hivi, na anafahamu kwamba kuna mashabiki wako wengi sana, najua hiki upendi, lakini wangependa kufanya chochote kwa sababu tunaangaliwa na watu tofauti tofauti. Mtu mwingine anaweza kuwa na idea, anaweza kuwa na mchango wa kimawazo, na mwingine anaweza kuwa na mchango wa hata kifedha. Akasema Chidi, mimi naweza nikakusupport kwa namna hii au nyingine. Kwanza tuongee kuhusiana na tatizo hilo la mguu, kwa sababu ni very serious, na hata mtu akiona hatapenda na lazima atapata huzuni kidogo. Nini shida kwenye mguu wako?
Kidonda tu. Ya, kidonda tu.
Sio kidogo unavyokiongea, ni kikubwa na mguu umevimba sana sasa hivi.
Yep. Ah, kidonda tu. Kidonda tu na
Are you free kutuonesha?
hapana.
Hapana.
I wish ningemuuliza my mom kwanza na kama ningeweza kufanya hivyo.
Okay. Yeah.
Kidonda tu na saa zingine watu wanakuwekea vitu viwili vitatu tu kwa ajili ya mambo yako yasiyoeleweka.
Hicho kidonda Chidi sio kidogo hicho mzee. And umepambana nacho kina muda mrefu sana sasa hivi.
Ni kidonda tu, yaani ni kidonda tu. Tapigana nacho tu, hamna noma, tapigana nacho sana.
Umepambana muda mrefu mzee, bado hakijakaa sana.
Yeah. Napambana lakini
Mbona unaonesha kama vile ume give up nacho? Yani like
hamna, sijagive up nacho. Sijagive up nacho, ila ni kidonda tu na ni kawaida tu. Kawaida tu. Saa zingine nimekuambia, kuna mitihani mingi watu wanapitia ambayo ukimwangalia mtu unaweza kumuona yuko vizuri tu, yuko sawa tu, lakini akawa kwenye mitihani migumu sana.
Yeah.
Ndio maana saa zingine watu wana discuss au wana judge, wanamjudge mtu kupitia muonekano wake. Mimi wanaangalia watu nasema wow, hawa watu wana judge kupitia wewe unavyoonekana, muonekano wako ndio unaofanya watu wa judge. Lakini haitakiwi hivyo. Yes, haitakiwi hivyo, haitakiwi ujudge kutokana na muonekano. Yes. Kwa hiyo I don't know, sijui niongeaje.
Kuhusu kidonda hiki Chidi, tunafanyaje?
Yeah.
Like what's the plan? Yani kwa sababu mguu umevimba na joto hili, najua kuna maumivu makali sana unayopitia. Au like the situation ikoje?
Sana sana
Mm?
Situation hiyo, hamna situation, ni jinsi tu ya mimi mwenyewe kuhangaika nacho na kufight nacho na kukiweka sawa.
Mm.
Yes, ni napigana nacho.
Yeah.
Pigana nacho. Hamna jinsi, hamna jinsi. Hakuna jinsi.
Mm.
Yes, napigana nacho kwa njia zote tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Hospitali umeenda.
Yes, nimeenda hospitali, kilikuwa kikubwa, kilikuwa kikubwa, lakini kinapungua, kinapungua, yes.
Mm. Yeah.
Lakini sio nimefanya video bana, anasikia harufu.
Niliambiwa kwamba hiyo video ulishoot kwa shida sana.
Sasa imagine mtu kama Roma, imagine he can even call me like, brother, vipi kidonda kinaendeleaje?
Mm.
These people are very crazy. Da.
Mm, mm.
Man, these people are very crazy, man. Man, these people are very crazy, man. They are very crazy. Watoto wana roho mbaya sana, man. I don't need your money. I don't need you. Any, man, these watoto wana roho mbaya sana. Man, watoto alafu they pia wanaweza find obstacles za kusema.
Mm.
Ah, unajua Chidi alikuwa hivi. Ah, unajua Chidi alikuwa hivi. Unajua man, nimeshoot video yako na bonge la kidonda, man. Naombwa yani na watu wote pembeni, bro, no, jitahidi bro, jitahidi, ah, bro, jitahidi. Why? Kwa sababu the way Roma amelipa, inabidi sasa ukishindwa kushoot leo itabidi ashue alipe tena.
Yeah.
Si umeelewa tu nini? Kwa hiyo bro, jitahidi, bro, jitahidi, bro, jitahidi, man, bro, ah, man.
Nasikia ulikuwa unaenda kulala unapumzika kidogo.
Na nalala yani, kwa sababu naweza nikashoot nikavaa nikaanza na big dog, big dog kidogo sasa
Yeah. Kinauma, yeah.
tena watu inabidi nitolewe tena nivuliwe kiatu, ngine nikakae kwenye gari nitulie, nalala naamshwa tena baadaye.
Mm.
Naambia no, siwezi shoot, siwezi shoot, siwezi shoot. Stamina yuko hapo, siwezi shoot, siwezi shoot. Hapana jamani, naumia, siwezi shoot. Hapana, baadaye naambia ina noma, ina noma, noma, don't shoot, shoot, shoot. Na vaa tena. Naanza tena, ba, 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 ba. Angalia these people like, why is they can't talk to me?
Mm.
Don't need your money. Just need at least you can like, ah, mimi bwana huyu jamaa kweli ameshoot ile video na mkidonda ule. Kuna rafiki yake mmoja Roma, sijui, I don't know, yeye alinicheki mimi, alikuwa ananicheki kama 2 3 4 days hivi.
Mm.
Kaka, mimi rafiki wa Roma, mimi rafiki wa Roma, whatever whatever whatever. Ukiona shida nicheki mimi. Yeah, amewahi kunitoast mara moja, baba akaja kunitoast mara pili, yes, like that. Then after that she sio ngizungumza naye wala nini, yani hakuna mawasiliano mani nini nini. Then hivyo, lakini jana mfano nimeongea na Mada, nimekumbuka ya nilikuwa Magomeni na jog.
Mm.
Kama Mada vipi? Ni watu vipi? Mada jana nimekumbuka, I swear.
Mm.
Yes. Mada Tongwe Records jana. Pigia Mada night. Ni watu vipi? Kama Mada vipi yani vipi? Alafu kinachoma zaidi ni kwamba yani oya vipi? Kila mtu sasa hivi kiona kwenda nasikia harufu na mwenyewe kiimba, unaweza ukaimba kupiga show ukimaliza sasa hivi unaweza watu nasikia harufu na nitafanya nini mbele ili nasikia harufu. Nasema haya piga DJ.
Mm.
Nasikia harufu. Vipi? Kama you guys vipi? Vipi? Hata yani like oya vipi nimekushutieni dude lenu yani katika hali ngumu sana.
Mm.
Ah, watoto wana roho mbaya sana. Man. Hey, man, sisi mamani wengine hizi Mungu atatujaliaga tu. Mimi nawaambia Mungu atatujaliaga tu. Tutaendaga tu sawa.
Mm.
Watoto wana roho mbaya sana. Yo, watoto wana roho mbaya sana. Serious. Na mimi nakwambia utakuja kuona, utasikia mtu anahojiwa anakuja kwambia, ah, unajua Chidi, unajua alikuwa nini, alikuwa nini? Alikuwa nini? Stamina alikuwa pale mdogo wangu alikuwa nini? Unaona ni bonge la kidonda na kushutia video yako katika hali ya ugumu. Alikuwa nini? Yani I'm not like I don't cry for help.
Mm.
Najiweza mimi mwenyewe na hali yangu unavyojua mimi na watu wangu nawajua mimi. Umeona bwana, mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Shebi, wale 26 wale, right?
Mm.
Kina Hamidu.
Mhm.
Yani hao ndo watu ambao najua na wadogo zangu mwenyewe navyojua mwenyewe kwamba ikiwa sasa ikiwa ile ngumu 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 nao, umeona, lakini haimaanishi eti mimi watu ambao nimeshirikiana nao kwenye kazi au kwenye muziki kwenye nini basi mimi ndo nikae nilie naomba hela naomba hela.
Mm. Mm.
Haimaanishi hivyo. Nope. Kwa sababu hata napo survive na survive bila wewe na wala tukupanga hiyo mambo ya collab, lakini kumbuka kwamba tumefanya collab na inafanyaje hiyo collab, umeona?
Mm.
Yeah. Ni sawa sana swala la BASATA. Nilienda BASATA kuambia kwamba mimi nilisema kule nimesamehe, lakini nataka BASATA kama BASATA nyinyi mjue cha kufanya, yani kusema kwamba okay, tunafanya hivi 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 kama BASATA.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ngambia hiyo ni mtihani nimewapa nyinyi kwamba okay, mimi samehe haya mambo yangu, lakini nataka hivi na hivi. Na kingine nimekumbuka kingine, kama nilivyoongea kuhusu DJ nani sijui yule, umeona anapoposti nyimbo zangu, right, mpaka nimetaja namba yangu ya simu, I mean kwamba call me, afu uone, sio aibu, uone huruma, huyu jamaa anatumia nyimbo zake pamoja na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine, right?
Mwanga. Mm. Mm.
Naomba niwaambie watu kwamba sina muda mrefu itabidi nifanye mpango, itabidi nifungue, yani niwe na akaunti zangu ambazo ni akaunti zangu mimi mwenyewe, na niwataarifu tu kwamba mfano Instagram, ile ni Instagram yangu, umeona, official Chidi Benz, that's my Instagram, umeona, na YouTube account, YouTube yangu.
Mm. Yeah.
Vingine vyote hivyo vinavyoviona huko si account si za nini na nini, sio zangu, hazinihusu.
Hazikuhusu hizo.
Yani mnapeleka pesa kwa watu ambao wanapiga pesa ambao yani sijai naona, yes, afu naona pia tamaa tu, unaona, anyway mnapata kitu lakini tamaa tu, kwa sababu mimi nimeandika wimbo, nimetunga mimi, nimetembea kama nilikuwa nimesema hapa, kama kwa miguu, ama nimefanya nini, nimepanda basi au nini nini, yani nilipanda, yani hujui nilifanyaje fanyaje mpaka nikafika studio nikarekodi kwa akili yangu, kwa jasho langu, kwa nguvu yangu, kwa nini, hapo unachukua ule wimbo unaweka kwenye account hivi, eti unauuza.
Haikunufaishi wewe. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nakwambia binadamu baba, naomba mada ya leo iwe binadamu ni hatari sana.
Mm.
Bora ukutane na simba, nimekwambia kama kashitoka kumla swala lake kashiba, ana noma na wewe. Sio binadamu baba. Ndio maana nimekuhadisia pia story ya watoto wadogo hiyo, kwamba kusemekana watoto wadogo wanaliwa.
Yeah.
Yes, yani maanake huyo ni binadamu bado, ana uwezo wa kumfuga yule miezi 9 akamtoa afu akaenda kumuuza aliwe. Ngoja nielewa maana ya kuhadisia story.
Mm. Unyama, unyama.
Ni noma binadamu baba.
Mm. Mm.
Binadamu ndo kama hivyo, anafanya kitu na wewe, afanya kitu na wewe, yaweza kuwa anapata milioni 500, milioni 500, alafu yaweza kuwa anakupa tu bukushini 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 bukushini, hata mara tatu mara nne mpaka uchukue.
Mm.
Akachukua chana. Wewe unapiga makelele, unaweza kuangalia tu. Yes, anazo. Lakini angalia sisi tofauti, mimi nilikuwa nagawa baba.
Yeah.
Yeah, mimi nishagawa hela ya familia hivi. Dito, Tunda, Kasim, Chiku, Ubedi, Tito, Tunda, Kasim, Koba, Dito, Kasim, Tunda, Ha? Mimi nimesahau bwana, sijiwekei mimi.
Ah,
Umegundua hilo? Naweka wewe, tatu, nne, hivyo. Narudi tena hivyo. Ah, sasa baadaye nikagundua mfuko imeisha bwana.
vimeisha. Wewe hujajipa.
Jamani, hivi mimi na kwangu iko wapi? Watu kama yani mimi sahau sijiwekea nani? Fanyeni anyway, mwenye 10,000 hapo nini anipe.
Mm.
Watu wa kutoa hela.
So Chidi kuhusiana
Umeelewa wewe? Yaani hii si nimefanya hivyo. Mimi sijiwekea.
watu hawakutoa
Ha. Mimi simefanya hivyo.
pale pale, lakini hawakukupa.
Mimi sijiwekea, mimi sijiwekea. Bana nimejisahau. Anyway, nimeleta hii 20 20 ya mafuta hapa, hata kutoa hela.
I say.
Niko na guy.
Sawa, Chidi, turudi kwenye kidonda hicho. So what's the plan? Mimi najua kwamba kuna mashabiki zako wanaokukubali, wanaokupenda, ambao wangependa kufanya kwa lolote lile. Najua hiyo hutaki, lakini hatutakuwa tumewatendea haki mashabiki zetu, mashabiki zako wewe, ambao wengine wako nje, wako Ulaya, wengine wako wapi, ambao wamekusikiliza wakiwa wanakuwa na mpaka leo wapo ambao wanakufuatilia na ni wengi sana. Unaonaje tukitaja namba yako ya simu, alafu kwa mtu yoyote ambaye angeweza kwa namna yote anaweza kujaliwa, aidha kwa kukupa msaada wa ushauri wa namna ambavyo tunaweza tukatreat hilo tatizo, au mwingine akasema Chidi, kwa sababu umesema uko wazi, umekiri wazi kwamba sasa hivi kiuchumi hauko vizuri, na ndio maana unawashangaa baadhi ya watu wako wa karibu ambao at least sio lazima uwaambie, na sio kwamba unawaomba na unawalazimisha, but ule tu binadamu wa kuwaza kwamba Chidi sasa hivi ehe
Samahani, naomba nirekebishe kidogo. Sijasema kiuchumi sipo vizuri. Nimezungumzia tu namna ya watu ambapo wanaishi kibinadamu na roho zao na vitu ambavyo tunafanya, kwa sababu sasa itafika nafasi, ina maana watu basi wataanza kuogopa kufanya kazi na mimi, si umenielewa?
yeah yeah kweli
Si nikafanya ngoma ya chini baadaye, baadaye atakuja kusema mimi tena na you know what I mean?
kweli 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 mm.
No, I don't, simaanishi hivyo.
Mm.
Yeah. Nachomaanisha tu, alafu kuna kitu pia hata ukisema hivyo pia I don't care, mimi nitafanya kazi yangu mwenyewe, lakini wewe unatakiwa ujue kwamba wow, bana ni Chidi na kazi yangu nataka kufanya kazi na Chidi, he's the best.
Mm. Mm. Mm.
Akifanya verse, akifanya chorus, akifanya nini, he's the best.
Mm.
Usiniambie eti mimi swala music, nah, I'm the best.
Yeah.
Right. Kwa hiyo sisema kwamba kiuchumi sipo vizuri.
Mm-hmm.
Na maisha yangu ya kawaida naishi, ila
Yeah.
nasemea, naongelea kwamba watu kutokana tumetoka tumeongea vitu vingi na tumetoka mpaka umeniambia mambo ya JD sijui na nani na nani. Umeona ni jinsi ambavyo nimeamua nikwambie binadamu jinsi walivyo.
Okay.
Umeona kwa vielelezo. Sio umenielewa?
Mm.
Sio JD anaongea da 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 da. Nikwambia sijui wale wakina nani nani pua yule anaongea whatever whatever whatever.
Yeah. Baba Levo. Mm.
Nimekwambia yani kwamba nimemsaidia yule mimi hata hajulikani.
Mm.
Huyo Diamond hamjui, huyo anamuita chawa wake hamjui, hakuna nani Diamond kabisa kipindi hiyo. Amsaidia natoka kwa pesa zangu, kwa vitu vyangu.
Mm.
Leo vipi anaweza kakaa akaongea ujinga yani kuhusu mimi, aone hata aibu?
Yeah.
Hata kama ndo bingwa wa kusema sasa hivi. Sasa hivi ndo bingwa wa kusema, labda yeye anaona sasa hivi anajua kuongea.
Mm.
Akikaa haya sawa. Kweli uone hata noma nda ile jamaa kweli mimi nimeingia mjini. Namfuata namwambia bwana kutoka Kigoma tunakufuata wewe.
Mm.
Tumeingia mjini, yeye na mwenzie walikuwa group wawili na wewe kumbe nashukuru na wajua.
Yeah. Anaitwa Gas B, Gas nini si nawafahamu hao.
Sasa vipi leo wewe unaongea maneno haya?
Yeah.
Unaniongelea mimi vitu vya kipumbavu wewe.
Mm.
Kwa sababu eti wewe vita wako. Oh brother amekosa nidhamu, mimi nimekosa nidhamu. Nidhamu gani? I was just happy.
Mm.
Mimi nilikuwa happy na you guys. Lakini nimefanya tour mimi. How the time hawajui kama nimefanya tour. Fiesta. Nimefanya nini? Ukiwauliza Klaus nakwambia bwana katika Fiesta huyu bwana kazunguka alikuwa anafanya nini? Sasa utakwambia hapana.
Tumezunguka naye Fiesta vibaya sana. Hajawahi kuleta miusho yoyote. Ipo vitu vidogo vidogo, lakini hajawahi kuleta miusho yoyote. Tumezunguka naye na hotel, anafanya show, anaondoka tena, akaangi na mtu, aongeagi na mtu.
Mm.
Kake mpango wake na mambo yake na issue zake, huyo anafanya show anaondoka. Nini nyinyi mnasema kuna there's a problem? Vijana wadogo nyinyi. Masi alafu stories zinakuwa nyingi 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 nyingi. Mimi wale wameniacha Mtwara.
Mm.
Nimesimama kwenye gari mbele. Ndani yuko Babu Tale na Diamond. Mimi nimesimama mbele ya gari. Like oi guys, na watu bado beep, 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 kwamba pisha wewe. Security wakuja anambia sogea pisha. Na pia bwana sogea. Gari inaondoka na mavumbi na yani serious.
Mm.
Mbona sikuongea? Kitu ambacho nikikiongea watu watalia, yani wapo watu watalia kwamba what? Walimfanyia nini Chidi? Mtwara. Yani mimi nimesafiri mpaka Mtwara kwa sababu tangazo lishawekwa na Mwanza shaambiwa nafanya show za wale vijana.
Mm.
Nimesafiri, nimeona labda mimi labda safari kwa kila mtu anaenda kwake kwa sababu hawa na magari, hawa na manini, hawa na manini. Let me go Mtwara. Then nafika Mtwara, when I tell nobody calls you, nobody tell you none, you just there, alafu watu wamekuacha, alafu unaenda uwanjani, unajua labda basi uwanjani labda ndapiga show, watu wote wanakuwa abandoned, alafu watu wanakuachilia mbali, alafu wanakuangalia, alafu you don't get even a coin, alafu unajisolve mwenyewe na hotel na everything.
Mm.
Nyie mnajua hiyo. Like serious. Yule mtoto kweli serious? Unaweza kuona do that for serious? Mimi yani serious? Nimefikia usanii huo mimi serious? Nimefikia ubaya huo mimi serious? Wasanii wangapi ambao walikuwa rafiki na mmeenda tofauti na mmekuja mkatukanana, mkagombana, mkachenguana, yani sisi tunakuangalia kwenye story na uchuna zetu. Hivyo mimi nimefanya lipi? Serious? Billnass mdogo wangu anaita blaza, vipi nakuaje? Bwana unasema nini? Ninaelewa da bro, bwana kate. Yani da blaza kate. Mbona unafanya hivyo? Basi tu nimekwambia tu.
Mm.
Naona kama ujikate tu, sababu naona kama umechoka au yani anashindwa kwa kile, naona kama umechoka hivi au jikate. Alafu anifinyia.
Mm.
Serious. Sky hapa mimi nikakaa niongelee si eti nalia shida amenifanyia hivi amenifanyia. No, watoto wana roho mbaya sana. Kwa sababu tukirudi nyuma, mimi kuna show nishazifanya na nyinyi. Na ni show za kuambiana tu. Bana tutakutia 500 na nini, alafu una baridi. Si ndio?
Mm.
Why am on you? No. Hata waiweje, yani hata iweje, watoto wana roho mbaya sana. Mbele ya gari mimi kaa mbele ya gari ambalo yeye ndo ameingia yule bwana mdogo. Mbele ya gari imesimama hivi like kwamba vipi? Pisha bwana. Ndani kuna mheshimiwa Babu Tale na bwana mdogo na masikili. Mimi moja Babu Tale nifuata mimi nilikuwa nakaa hotelini kuja kuniambia nikarekodi wimbo wa Spark ule na nini.
Mm.
Nilikuwa na project na Kailin nafikiri. Nikailisha. Napiga shit vipi uko? Nikamwambia baadaye nakuja sasa hivi, nikamdanganya danganya huko. Nikaenda kurekodi Spark. Mimi sitarekodi na Spark, Spark simjui.
Mm.
Yaani simjui, sijamuona hakuwepo studio. Na ule wimbo mimi na Spark nafikiri tumewahi kuimba si mara moja, kama sio mara moja hatujawahi kuimba kabisa.
Pamoja. Yeah.
Nafikiri kama nimesahau ile sijawahi kuimba na Spark ule wimbo. Laiti ungejua nakupenda, lakini mimi naupenda.
Mm.
Na ndio wimbo ambao mimi nilikuwa nauchukia kuandika, yani nimeandika ule nimelala studio Sipendi, yani sitaki, yani ndio maana kisa cha ile si kwamba ndio kisa cha kwamba siwezi bila we.
Yeah. Kwa hiyo ulifanya kwa heshima ya Babu Tale.
No. Naweza kukaa peke yangu ila tatizo roho. Roho inaniambia niwe na yani naandika shortlist ndo likaja katokea bonge la pesa.
Yeah.
Sio nimefanya kwa heshima ya Babu Tale, waliniomba.
Mm.
Yeye na Madii wameniomba, wana hali ya kawaida sana. Ninavyoongea hivi. No disrespect. Ila wana hali za kawaida sana. Wananiomba mimi wakiwa na hali za kawaida sana. Mimi ndo hizo hizo nakwambia napiga shonjola ni forgivable.
Mm.
Maisha yao yani ya shonjola ni forgivable, si nini yani unaelewa na machini ma two chains nini yani hivyo. Wana hali ya kawaida sana. Hakuna shilingi 100 nilipewa. Kwa nilifanya 2-3 weeks nafikiri Madee anafanya ndo ndasa amefuna anaanza kutuku raise anaandaa show yani Matiba ananiita mimi na tip top nimevaa full suit. Naenda tip top huko full suit yani. Naenda kule. Na wimbo wake nafikiri si mikono kama Chidi wa Ilala nini. Kitu kama hicho.
Mm.
Yes, na nimevaa full suit. Naenda kuimba huko, mimi bana kuomba nimeenda no bana poa nakuja. Naenda na inampiga show free. Si umeelewa? Ila kuna matukio ambayo wameanifanya nakwambia wale, mimi nikasema I say sio eti kwa mimi ndio nakwambia I'm not crying for her. It's just mtoto ana roho mbaya sana.
Mm.
Ana roho mbaya sana. Sana.
Mm.
Which haijengi. Sijui nimesikia afu pia nimekumbuka sijui Harmonize kapigana na nani na nani. Nafikiri na pua eh?
Oh, Baba Levo. Mm.
Is that a true story?
Yeah, kwa mujibu wa Baba Levo alimkutana kasino akamkwida. Amemshtaki sasa.
Polisi nini nini?
Mm.
Hmm?
Yeah, serious.
Ni true story issue.
Yeah, it's open there. Baba Levo ameonyesha alivyoenda hospitali, alivyoumizwa, amesema shingo ameumizwa. So it's there kweli.
Why?
Ah, ni story ya it's funny. Nikusimulie sababu eh? Kwa mujibu wa hiyo story ya Baba Levo ni kwamba walikuwa studio, walikuwa casino. So kuna tajiri wetu hawa ambaye ameshinda hela nyingi sana. So akawa ametoa zile chips zile za makasino zile ambazo za milioni 1 akawapa Baba Levo agawane na wanaye pale walioko pamoja, ambao including Harmonize. Harmonize akachukua ile ya 5 akaigangania. Sasa yule tajiri kawaambia wagawane za mbili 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 mbili, unaona, equally. So Harmonize akaing'ang'ania ile, basi jamaa akasema hapana. So katika ile purukushani ya kutaka azirudishe zile abaki na mbili achukue tatu, ndo kwa mujibu wa Baba Levo jamaa akamkwida, ndo hivyo akamuumiza kwa mujibu wake. So that's the reason. Yeah.
Hao kina Baba Levo na makasino nini.
Mm.
Wow. Things change, man. Things change, like serious. Things change.
Yeah.
Oh, okay. Kwa issue kesi ya mchini.
Yeah, kashtaki kaonyesha RB, aonyesha pia na ushahidi kwamba kaenda Muhimbili, kampewa dawa na nini. Yeah. Yeah, so it's like that.
Ningekuwa mimi nisingeweza kusema eti nini polisi, eti nini mahakamani, nini nini, nini. Umeelewa? Issue fulani za vijana wadogo wadogo.
Mm.
Alafu issue ni issue yani sijui mimi kwa mimi yani kwa mfano Harmonize ningepigana naye. Itokea bahati mbaya hawezi kupigana mimi najua. Lakini itokee nimepigana na Harmonize, umeelewa?
Yeah.
Imetokea bahati mbaya. Yani tu baada ya kumaliza kupigana pale yani na force yani mimi mwenyewe tu yani hata watu wake wale wewe mshtue bwana ndogo. Wa vipi bwana, sikia bwana.
Mm.
Ah, easy bwana, easy.
Kausha.
Easy bwana, imeisha.
Kwa sababu sio kwamba Harmonize mkorofi, sijui mambo, sijui yao, lakini mimi simuoni Harmonize kwa mkorofi. Serious, simuoni kwa mkorofi, yani simuoni kwa mkorofi. Alafu pia ni ana fight, ni mimi nampenda one man army.
Okay.
Yes, kwa hiyo si mengineo sijui, lakini namuona one man army ni maskini, umeona fight ile one man army. Alafu sasa why yule pua ku like why vitu kama hivyo tu makuende polisi, unataka tu iwe issue kubwa au ndo mambo hayo bana kupenda makiki? Kwa nini wanaume tu jamani, watoto yani man, kwa nini wanaume msizungumze tu? Kwa nini sio tu wanaume yani, bwana sikiza bwana, wewe bwana poa bwana, hela zenyewe kumbe sio zenu mmepewa. Yani kwa nini msizungumze tu? Alafu why watu wanatengeneza yani unajua just hunger for more, right? Lakini umeelewa, lakini sasa isiwe hivyo, yani isiwe kama vile wewe kuna mtu anakuambia bwana kamcholeshe yule, kamshtaki.
Yeah.
Kama hatuna ubaya huo, hatuna hela hizo, hatuna maisha hayo. Sijui bwana wao, lakini mimi sioni kama wanatakiwa wapelekane mahakamani.
Yeah.
Mahakamani kubaya huko.
Sure. So, maana wewe una experience first hand.
Oh baba, najua nimekaa nimepiga huko kama 4 hivi.
Yeah. Sio pazuri.
Hiyo kusimama kwa mheshimiwa hivi.
Yeah.
Acha kabisa baba, acha kabisa. Sio kuzuri.
Yeah.
Watu wengine hawajuagi wajua mambo ya mahakamani. Oh. Mahakamani hatari ile. Sheria ile. Mimi enda na kujua vizuri huko.
Yeah. Hamna mtu anachekana wewe kule.
Alafu kila mtu pia anacheza na wewe pia.
Yeah.
Hawa upande hiyo unacheza na wewe, alafu pande hiyo hiyo pia unacheza na yule. Yaani ni kitu ambacho kifupi is complicated. Kwa hiyo
Yeah. Fanya namna yote uepuke kule.
wangemalizana tu mambo ya mimi namshauri yule bwana mdogo kama ameenda huko, no.
Yeah.
Yaani hata sio kwamba eti nampeleka huko kama mimi atanilipa nini au nimpeleke jela. Kwa hiyo maana sijaelewa ni yake nini, ampeleke jela amlipe.
Ampe adabu. Ampeleke, yeah.
Hajafikia ubaya huo bwana. Unajua yani gauni la Joyce yani usitaki umvalishe nani Suzana. Shauri lako.
Haya, ushauri wa brother. So Chidi, najua hii kitu hautapenda, lakini mi najua serious kidonda chako kilivyo. Tafadhali naomba niruhusu nitaje namba ya Chidi kwa yule shabiki ambaye anamkubali Chidi Benz na angependa tafadhali, serious people only. Yuko busy na hapa naitoa namba kwa watu ambao pengine hawapaswi kuwa nayo, lakini najua katika 10 kuna mmoja labda atakuwa serious, atampa njia na means za kuweza kupona kidonda chake. Kidonda ni kikubwa sana. Bahati mbaya ni kwamba hataki kukionyesha, labda kitakutisha, na amesema mpaka aongee na mama yake, lakini namba yake serious people only 0764, hii ni Vodacom, 0764 15 56 08. Iko WhatsApp pia hii? Iko WhatsApp pia 0764 15 56 08. Serious people only. Amenirekebisha, nilisema kwamba ni katika kuielezea kwamba kiuchumi na nini, amesema no, sio hivyo. Alikuwa anaitoa ile story just kueleza kwamba amewahi kuwafanyia watu wengi mambo mazuri makubwa, fadhila, lakini sio ambavyo wanamtreat kwa sahihi ama ilivyopaswa kuwa. Kwa hiyo lakini mimi nimesisitiza tu kwamba you never know, kwa sababu tunazidiana bwana, na watu wako na elimu tofauti tofauti pia masuala ya udaktari na vitu kama hivyo, lakini seriously kabisa ni kwamba kidonda chake ni kikubwa na ndugu yetu, kaka yetu anahitaji kupewa msaada fulani, kiushauri na kitabibu, lakini pia kiuchumi, kama unaweza kuchezesha kwa namna yoyote, tafadhali.
Samani. Lazima na mimi nijipromote kitu.
Karibu.
Interview zingine zinafanywa, watu na judge tofauti.
Yeah.
Oh, Chidi pale kwa belewa, Chidi.
Yani watu wanaonaje au wanasikiaje interview kama hivi tunafanya, tunazungumza na piga story na tuko vizuri na tumekaa, yani
Yeah.
maana yake the way wewe unanipeleka na mimi ndo najipeleka hivyo.
Okay.
Yani serious, yani mpaka yani nimechiwa yani.
Najua hii nilichokifanya hapo sio kitu unachokipenda, lakini nimelazimisha. Imebidi iwe hivyo.
Sawa, lakini umeelewa point yangu. Sikia, tumeongea, tumekaa, tumeongea very very nice.
Calm, yeah.
Yeah, yani serious mpaka ndo nawaza sasa. Sasa hizo mahojiano mengine watu ndo unahojiana, ukiona mtu anakuwa kama unaona, mbona jamaa kama chizi, sio? No, the way wewe
Yeah. Unavyoipeleka show ama unavyo drive gari.
yani unavyo drive hivi, yani mimi lazima na mimi nyuma huko nacheza.
I see. Nimekuelewa.
Nashukuru bwana.
Nimekuelewa.
It was nice, tumekaa tumepiga story vizuri.
Nimekuelewa. Au sio?
Nafikiri watu tutaelewana na no hard feeling kwa mtu yoyote.
Okay. Yeah.
Yeah, no hard feeling. Shout out kwa all my brothers.
Au sio?
Shout out kwa TRD. Shout out kwa Juma Nature. Shout out kwa Professor J, by the way. Wow. Man, my brother, man.
Mungu ampe afya njema.
Yes. Shout out kwa kila mtu, yani shout out kwa watu wote, Dully Sykes na yani watu wote.
Yeah. Yeah.
Yeah, nimeona Mike T juzi, shout out kwa Mike T. Shout out kwa watu wote, shout out kwa my mom, Hawaidi au vipi bwana.
Yeah.
Yeah, shout out kwa my dad, Abdalla Muhammad au vipi bwana. Shout out kwa watoto wangu, shout out.
Una watoto wangapi Chidi?
Ah, Siskabiti ose asisora rikasilesi asirolale sisirori asisiraliro sisirero asirarora siriro.
Basi ni jibu tosha kwamba hataki kusema ana watoto wangapi ndugu yetu, lakini fahamu tu kwamba amewataja sana watoto wangu na ni nini, kwa hiyo wako kadhaa. Asante sana. On serious note, hiyo namba ambayo nimeitaja ndugu yetu, kama hivyo, kama una mapenzi na ungependa kufanya jambo, tafadhali fanya hivyo, kuwa serious, sababu ni kweli jamaa yuko serious sana. Labda siku moja atakuja aonyeshe kwenye Instagram au wapi, uone how serious hicho kidonda chake kilivyo. Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi.
Awe.
Interview imekuwa ni ndefu. I hope umeenjoy. Kwa heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.